Alhamdulillahi rabbil alamin, usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhi za Allah zimwendee amesema, manishtara shatan muqfalatan faraddaha falyarudda ma'aha sa'an. Rawahu al-Bukhari wa zada al-Ismaili min tamrin. Anasema manishtara shatan muqfalatan, mwenye kununua mbuzi aliyelimbikiziwa maziwa kwenye chuchu yake. Muqfalatan ay musrat, ambaye amelimbikiziwa maziwa kwenye chuchu yake. Faraddaha, akamrejesha. Faliyarudda ma'aha sa'an, basi amrudishe huyo mbuzi pamoja na pishi moja. Katika riwaya Bukhari, rawahu al-Bukhari, na amezidi zada al-Ismaili, Ismaili akazidisha kwamba sa'an min tamri, azidishe pishi moja la tende. Kwa hiyo hadithi hii inafanana na ile ya kule nyuma kuhusiana na masuala ya mtu anataka kuuza mbuzi, katika kutengeneza mazingira ili aonekane mbuzi yule ana maziwa, anaacha kumkamua siku mbili tatu, ili akifika kwa mnunuaji yani aonekane kwamba ana maziwa mengi. Kama ni thamani amnunue kwa thamani ya juu. Sasa kuna masala ya kumrejesha ikigundulika hivyo. Hadithi inazungumza kwamba akitaka kumrejesha kwa swahibiha, kwa mwenyewe, faliyarudda ma'aha swa'an, amrejeshe na pishi moja. Na tukasema kwamba hii pishi moja si kwamba ni yale maziwa ya kwake ya asili. Pishi moja ni yale maziwa yake ambayo yamelimbikizwa yale, kwa sababu kisheria sio ya mnunuaji, yale maziwa ni ya muuzaji. Kwa hiyo ili amfidie maziwa yake kwa sababu bei imeharibika, amrudishe pamoja na pishi moja la nini? La tende. Fahimtum? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhi za Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama marra ala sabra wala subra. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama marra ala subrati ta'amin, amepita Kwenye mzigo wa chakula. Subra wanasema kwa bidhammi, kwa kuitia dhumma hiyo swadi, subra, alafu subra, alafu bei ukaitia sakna, yani ni kile kilichokusanywa katika chakula na vinginevyo, yani lundo la chakula. Amepita kwenye mtu ameweka lundo la chakula, ndio subra, subra tuam. Anasema majumia min at-tuami wa ghairi, ni kilichokusanywa, kitu chochote kilichokusanywa ikiwemo chakula na vingine visivyokuwa chakula. Hiyo ndio inaitwa subra. Na makusudio hapa ya subra ni vyakula aina ya nafaka, nina vyakula aina ya nafaka. Fa adkhala yadahu fiha, sallallahu alaihi wasallama, Rasulullah akaingiza mkono wake ndani ya hiyo subra, chombo ambacho ndani yake kina chakula, akaingiza mkono wake ndani yake. Alipoingiza mkono wake, anasema fanalati aswabi'ahu balala, mikono yake ikaloana. Fanalati aswabi'ahu balalan, mikono yake ikaloana, bimaana kwamba kumbe kule ndani juu kaweka kama ni viazi kunde nzuri au viazi vizuri, chini ameweka vilivyooza. Alipoingiza mkono ndani, mikono yake ikaloana. Fahimtum? Faqala, Mtume akasema, ma hadha ya sahiba at-ta'am, ma hadha ya sahiba at-ta'am, nini sasa hii ewe muuzaji chakula? Ni kitu gani hiki ewe muuzaji chakula? Yule bwana akasema, qala aswabatuhu sama, hiki chakula kilinyeshewa na mvua. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Qala, mtume akasema, afala ja'altahu fawqa at-ta'am, kwa nini hiki kilichoonyeshewa, kwa nini usikiweke juu ya chakula, yani juu, ili wateja wakija wakione? Afala ja'altahu fawqa at-ta'am, kwa nini usikijalie hiki ambacho kimeharibika ukiweke juu? Kwa nini? Ili watu wakione. Lakini watu hawafanyi hivyo. Kwa nini? Anajua kwamba bei itapungua. Kama plastiki lile ilikuwa analiuza 10,000, ataambiwa bwana, kwa sababu chakula chenyewe kimeoza hiki, labda nikupe 6,000 bwana, chukua buku 6. Kwa hiyo anaogopa, ndio maana anafanya akaficha. Kwa mtume akamwambia, afala ja'altahu fawqa ta'am, kwa nini usiweke hiki kilichooza juu ya chakula? Kayarahu nasu, ili watu wakione. Man ghasha falaisa minni, anayedanganya bwana huyo sio katika mimi. Man ghasha falaisa minni, anayedanganya, mtu ambaye ni ana mambo ya kudanganya danganya ya hila hila, huyo sio katika mimi. Ha? Huyo sio katika mimi, yani sio hayuko katika muongozo wangu.
Hayuko katika mwenendo wangu mimi, hayuko katika njia yangu iliyokuwa nzuri. Ndio maana man ghasha falaisa minni. Kwa hivyo ila katika hadithi hii ya kukatazwa kwa sababu ndani yake kuna atadlis, udanganyifu, kwamba ili mnunuaji aone kwamba mzigo wote uko safi. Wewe unapoweka bidhaa safi juu, kumbe ndani kuna iliyooza, ili mnunuaji akija aone kwamba mzigo wote uko safi. Sasa ndio maana sheria ikakataa kwamba kuna ndani yake atadlis, udanganyifu. Na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba udanganyifu ni katika madhambi makubwa, kwa sababu kila dhambi ambayo Mtume amepangilia, sheria imepangilia adhabu maalum, hiyo ni katika madhambi makubwa. Yani hii ni kanuni iliyowekwa nzuri katika kuyajua madhambi makubwa. Kila dhambi ambayo imepangiliwa au Mtume ameikemea vikali kama hiyo, man ghasha falaisa minni, mwenye kudanganya si katika mimi, hiyo ujue inaingia katika nini? Madhambi makubwa. Kwa hiyo akamwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kayarahu an-nas, kwa nini usiweke juu ya chakula hicho kilichooza? Kwa nini usikiweke juu ili watu wakione? Hii ni moja katika njia ambazo unaweza ukaondoa ule udanganyifu. Kile kibaya ukiweke juu ili watu wafanye nini? Wakione. Muuzaji sasa anaweza akasema, nikikiweka kile kibaya nikikiweka juu, basi ile thamani itapungua. Kama nilikuwa nauza 10, naweza nikauza 6 au 7. Kwa sababu watu wanaangalia kilichokuwa juu. Anambia hapana, wewe weka wakione watu, kama nkupungua thamani kipungue na kina haki kipungue, kwa sababu kuna kibaya. Sababu kuna kibaya, acha kipungue. Na kuna njia nyingine ya kufanya, ni kujalia kile kibaya kama ni viazi mbatata vile vibaya uviweke pembeni viwe na bei yake, vile vizuri viweke pembeni viwe na bei yake. Hiyo njia nyingine ya kujinasua, ya kutoingia kwenye ghishi, udanganyifu. Mtu akija, bwana, hii plastiki hii ni kama unavyoiona, kuna vilivyooza bei yake kadhaa, lakini hii vyote vizuri bei yake kadhaa. Hapo umetoka kwenye nini? Kwenye udanganyifu. Anayetaka kuchukua vile vibaya kwa bei ndogo atachukua, anayetaka kuchukua vizuri kizuri kwa bei kubwa atachukua. Kwa hiyo hali ni tatu: ima uweke kile kibaya juu, vizuri uweke chini, ima uweke kibaya chini, alafu kibaya ukiweke chini, kizuri uweke juu. Hii ni haramu, na ni katika madhambi makubwa, sababu ni ghishi. Ima kile kibaya ukiweke juu, hii ndio hali aliyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili watu waone. Anayetaka kununua naona, basi yeye atajua kwamba mtapatana, kwamba atakupa shilingi ngapi. Ima uweke kizuri pembeni na kile kibaya pembeni, kile kibaya kiwe kina bei yake na kizuri kiwe Kina bei yake. Fahimtum ya shabab?